Ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linatukuzwa katika maisha yako. Mimi tena mtumishi wako Mchungaji Emmanuel Rajabu, nikukaribishe tuweze kutafakari maneno ya Mungu, na kabla ya kuendelea tuweze kuomba kukaribisha uongozo wa Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru kwa wakati huu ambao umetupatia tuweze kutafakari maneno yako. Ninaomba uweze kuyabarikia na umbariki mpendwa msikilizaji mahali popote pale alipo, na jina lako liweze kutukuzwa katika maisha yake, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Leo nina somo zuri tu kwenye kutoka kitabu cha Hosea sura ya 5 na aya ya 15 ambayo inasema, nitakwenda zangu nipararue mahali pangu hata watakapoungama makosa yao na kunitafuta uso wangu katika taabu yao, watanitafuta kwa bidii. Somo ambalo nataka tu tuweze kulipata hapa kwamba umtafute Mungu wakati wote. Yaani mtafute Mungu wakati wote, usimtafute tu wakati wa shida na changamoto. Na hii imekuwa ni shida ya watu wengi, yani changamoto ya watu wengi kwamba tunamtafuta tu Mungu wakati ambapo tunapitiwa na changamoto. Lakini mambo yanapokuwa mazuri, hatuna muda wa kuomba, hatuna muda wa kusoma neno la Mungu. Ni kana kwamba tunamfanya Mungu kuwa ni, yani Mungu ni kama ni mganga wa kienyeji, kwamba tukipata shida ndio tunamfuata. Shida zikiisha hatumfuati Mungu. Huu mtazamo ni mbaya sana, na ukiwa na tabia hii ujue kabisa wewe umeshakufa kiroho. Kama unamtafuta Mungu tu wakati wa shida na shida zako zikiisha haumtafuti, basi ujue kabisa maisha yako ya kiroho yamekufa. Maana wewe hauna tofauti na yule ambaye anaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta msaada, alafu mambo yake yakishafanikiwa hamtafuti tena Mungu. Sasa tujifunze kidogo historia ya kitabu cha Hosea. Kitabu hichi kinaonyesha kabisa ni mwandishi wake kabisa ni Hosea, na yeye alikuwa ni nabii mdogo katika ufalme ule wa kaskazini ambao ndio Israeli. Lakini ufalme huu unaonyesha kwamba uliongozwa ulikuwa na kabila ya uliongozwa na Ephraim ambaye ni mtoto wa Yusufu, ndio aliongoza hizi kabila ufalme huu, yani kabila za ufalme huu wa kaskazini. Lakini inaonyesha wakati wake wakati huu ambaye alikuwa akitawala, labda tusoma ya kwanza, sema hili ndio neno la Bwana lililomjia Hosea mwana wa Beeri siku za Uzia na Yotham na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda, na siku za Yeroboamu mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli. Kwa hiyo ilikuwa ikiongozwa na Yeroboamu wakati huo. Nasema na siku za Yeroboamu mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli. Kwa hivyo wakati huu taifa hili liliasi, na kama hapo nimesema kabila hii ya upande wa kaskazini ilikuwa ikiongozwa na kabila la Ephraim ambalo asili yake ni mtoto wa Yusufu, yani ni mtoto wa Yusufu. Sasa unaweza kufuatilia tu kwa undani kwenye kitabu utagundua kwamba taifa hili liliasi, uasi wake ukafananishwa na uzinifu. Yaani uovu umefananishwa na uzinifu. Ndio lugha ambayo wangeielewa na ndio lugha ambayo hata sasa unaweza kuielewa kwa urahisi. Kwa hiyo Hosea anaambiwa akamuoe mke wake aliyemkimbia. Sio jambo rahisi. Hiyo sura ya kwanza. Kwa hiyo aya pia nasema hapo kwanza Bwana aliponena na kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatoe mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi. Sio rahisi jambo kama hili. Unahitaji Roho wa Mungu kumrudia mke ambaye ametoka ndani ya nyumba. Kuna kisa nishai kusikia mtumishi mmoja wa Mungu ambaye mke wake alizini, yeye alienda kusoma, lakini mke wake alifanya uzinifu akapata na ujauzito, akaja kumuuliza imetokana na nini. Hakutaka kuwa wazi, lakini yule mwanamke aliparalyze. Lakini mtumishi wa Mungu huyu hakumwacha mke wake, aliendelea kuishi naye. Sasa inahitaji Roho wa Mungu kufanya hili, lakini mfano wake hapa katika kitabu hiki kwa utangulizi ni kwamba hichi ndicho ambacho Kristo alifanya kwetu sote. Sisi tumeanguka, sisi tumepotea, sisi ni wadhambi. Yesu hakulipenda kanisa. Napozungumza kanisa namaanisha ni mtu, ndio tafsiri sahihi ya kanisa ama watu wanaokusanyika kwa ajili ya fellowship, ushirika, kufanya ibada, ndio wanaitwa kanisa. Wanamwabudu Mungu wa mbinguni. Lakini watu hawa wameasi, wameanguka. Sasa Mungu huyu kwa kumtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo, Yohana Mtakatifu sura ya 3 aya 16, anakuja kumwokoa mwanadamu aliyeanguka katika dhambi, katika uovu, ambao Biblia leo inasema ya kwamba anasema ni uzinifu. Yaani sisi tumekuwa wazinifu. Sasa kumbuka, Mungu aliweka agano, aliweka ahadi, alifunga agano la milele, aliweka mkataba wa milele wa kufunga na sisi, ni ndoa takatifu. Amefunga ndoa na kanisa lake na sisi ili kutuokoa kutoka katika uzinifu huu, yani dhambi, uovu. Na hata unakumbuka katika Mwanzo sura ya 3, Adam na Hawa walipotenda dhambi, Mungu hakuwaacha. Mungu alikuwa akiwatafuta, akiwatafuta, akiwatafuta. Hawa walijaribu kwa njia zao kuweza kujificha ili wasiweze kuonekana, yaani kwamba wasiweze kuonekana. Lakini Mungu kwa uwezo wake akachinja mwanakondoo ambaye aliyekisha Yesu Kristo, kuzificha, kuzisafisha, kuwasafisha. Maana wao walijitahidi kujificha kwa majani, lakini bado waliendelea kuwa uchi. Ila Mungu kwa sababu aliwafahamu, akachukua mwanakondoo akamchinja akiwakilisha Yesu Kristo. Yule Adamu wa kwanza ameshindwa, sasa ameletwa Adamu wa pili ambaye tunasema ni Yesu Kristo. Pale ikimwakilisha Yesu Kristo, unaweza kusoma zaidi kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5, inaeleza vizuri. Kwa hiyo tunaona ya kwamba tangu wakati huo Mungu mwenyewe ameweka agano, ametuoa sisi, amefunga ndoa na sisi. Hii ni ndoa ya milele, haiwezi kuvunjika. Itavunjika tu kwa wewe kumkataa Mungu. Lakini hata hivyo bado huyu huyu Mungu kwa upendo, pamoja na kwamba unatenda dhambi, bado anakutafuta, anataka uweze kurudi kwake, uweze kuwa safi. Sasa tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anatupenda sana. Manake ni kwamba tunapaswa kuwa na Mungu wakati wote. Tunapaswa kuwa karibu na Mungu wakati wote. Yaani siku zote za maisha yetu tunapaswa kumtafuta Mungu. Uwepo wa Mungu unapaswa kuwa pamoja na sisi. Ndiyo maana sasa leo mimi kwa sababu leo ni siku ya maombi, nimeweka emphasis kwamba tumtafute Mungu siku zote za maisha yetu. Tusimtafute Mungu tu wakati wa matatizo ama wakati tunapopata na changamoto. Kile ambacho nimekizungumza hapo kidogo ilikuwa utaki kupata background ya kitabu cha Hosea.
Kwamba tunapaswa sisi kumtafuta Mungu siku zote za maisha yetu. Usimtafute tu Mungu wakati wa matatizo, wakati wa shida tu, wakati wa changamoto. Mtafute Mungu siku zote za maisha yako. Katika shida, katika raha, mtafute Mungu. Funga na kuomba siku zote. Panga muda, panga kwa wiki mara moja, kwa mwezi mara moja. Funga, kuwa na maombi yako wewe mwenyewe binafsi. Mtafute Mungu, tafuta uso wa Bwana. Unaweza ukafunga na marafiki zako kama Daniel alivyofanya na watu wengine, ukaomba na Mungu akajibu maombi. Kuna maombi yako wewe mwenyewe binafsi, kuna maombi ya familia kwa maana ya vikundi, kuna maombi ya kanisa. Jiimarishe katika maisha yako roho katika njia hizi, na utaona uwezo wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Mtafute Mungu siku zote za maisha yako, na kwa njia hiyo ni rahisi hata unapokosea kuweza kurudi kwa Bwana, kuweza kuomba msamaha, kuweza kutubu. Tusome tena hiyo Hosea sura ya 5 mstari wa 15. Nitakwenda zangu niparudie mahali pangu, hata watakapoungama makosa yao na kunitafuta uso wangu, katika taabu yao watanitafuta kwa bidii. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tumtafute Mungu siku zote za maisha yetu, sio tu wakati wa changamoto hapo, wakati wa shida, wa matatizo. Tumtafute Mungu siku zote. Unajua wengi ambao wanamtafuta Mungu wakati wa shida ndio hawa ambao unaona wanayumba yumba. Mara leo wako kwa nabii huyu, mara leo wako kwa mtume huyu, na ndio hawa unaona wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, huku wako kanisani wanaenda kwa wachawi, kwa washirikina. Na ufalme huu wa kaskazini ulikuwa hivyo hivyo, walikuwa wakienda kwa wachawi, walikuwa wakienda kwa washirikina, walikuwa wakifanya hayo yote kwa sababu walikuwa wakishika huku na huku nusu kwa nusu. Walikuwa hawajiamini, walimwacha Mungu. Yes. Ukishakuwa tuna Ukristo ambao ni baridi, vuguvugu, yani haueleweki, utaenda kwa waganga wa kienyeji, utaenda kwa wachawi, kwa washirikina, utaenda hata kujiunga na madini ya mafreemason ili upate tu utajiri wa haraka. Likikupata na kukupata huko, ndio unaanza sasa kutafuta manabii, unaanza kutafuta mitume, unaanza kutafuta wachungaji, unazunguka. Lakini hautopona. Hautopona kwa sababu wewe hauna kwanza msimamo katika imani. Hauna msimamo wa kumtafuta Mungu. Unashikilia vitu viwili. Ushaweka maagano na mashetani. Umeweka maagano na madini mapya, uchawi, washirikina, waganga. Umeweka maagano na madini haya ya mafreemason. Hata wanakupa na masharti jinsi ya kutoa zaka na sadaka. Wanakuambia kabisa kwamba zaka usitoe kanisani, wewe zifanye tu, zipeleke kwenye huduma, maana wanajua ile ni neno, zaka ni takatifu na sadaka ile ni takatifu. Yaani wanakuambia tu usitoe hivi vitu mahali fulani kwa masharti, nenda kanisani lakini usifanye hichi na hichi na hichi, fanya hichi na hichi na hichi, kama vile wanavyofanya watu wa nje huko duniani, ili uweze kufahamika tu, uwe maarufu tu. Tunakuona hapa kanisani kuwa wewe kwenye nyumba za ibada kuwa ni mcha Mungu, kumbe hata hizo pesa zako na umeambiwa kabisa jinsi ya kuweza kuzitoa. Huo ni ushirikina. Hizo sio baraka. Sisi kwa macho yetu tunakuona umebarikiwa, lakini kumbe wewe sio hujabarikiwa na Bwana. Unajua Mungu anawapa watu hata wale ambao wapo ambao wapo tu wapo kwenye imani, lakini wanafanya kazi vizuri kwa uaminifu, nao wanapata chakula na kuvaa na kila kitu. Tofauti ipo katika hali ya kumwabudu. Ni nani ambaye unamwabudu? Hilo ndio swala la muhimu. Ni nani ambaye unamwabudu na ni nani ambaye ni chanzo cha mafanikio yako? Je, ni Mungu? Kama mafanikio yako yanatokana na Mungu, hauwezi kutoa kwa masharti. Utatoa zaka na sadaka kwa uaminifu kwa Bwana, na utafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kwa Bwana, utashiriki katika utume kwa uaminifu kwa Bwana, kwa sababu ni Bwana ndiye amekupatia. Utaliona hitaji ndani ya kanisa, Utaona hitaji kwa watu walioko ndani ya kanisa na utawasaidia, kwa sababu ni Roho wa Mungu ndiye anayekuongoza, sio mpaka watu wakufuatefuate nyumbani kupigia magoti, si kufanya nini. Huo sio Ukristo. Kwa hivyo tunajifunza hapa ya kwamba taifa hili lilianguka. Hata walikuwa wanaenda mataifa mageni hapo jirani, Syria huko, wapi wanakwenda Egypt, wapi wanakwenda Babel huko kutafuta miungu, kuabudu miungu. Walimwacha Bwana, walikuwa wanashika hata kuchafua madhabahu ya Bwana. Lakini nataka nikwambie jambo la muhimu hapa na la msingi, usiende huko. Siku hizi kuna miungu migeni mingi. Wale wachawi wa zamani tulikuwa tunawasikia kwenye redio na ma TV na tunakuta wameweka vitu vyao huko njiani wakitangaza. Hata mimi nilikuwa nasikia hivyo na niliona. Siku hizi hatuwasikii, ila siku hizi wamevaa jina la Yesu, wanavaa suti vizuri, wanavaa vizuri na Biblia, wakijitangaza kuwa ni mitume na manabii, lakini ndani yao, ndani ya mioyo yao wanajua kabisa wao ni wachawi, ni washirikina. Mpendwa rafiki yangu, pointi muhimu ni hii: usiende huko, usikimbie huko, usikimbilie huko, kimbilia kwa Bwana. Nenda kwa Bwana siku zote za maisha yako. Mtafute Bwana siku zote za maisha yako. Mtegemee Bwana siku zote za maisha yako. Zungumza na Mungu wewe mwenyewe, tafuta muda wa kutafuta uso wa Bwana. Tengeneza hema takatifu ndani ya moyo wako na pale katika nyumba yako na familia yako. Tengeneza hema takatifu ndani ya moyo wako, ndani ya familia yako, pale ulipo, tengeneza hema takatifu. Mwabudu Bwana katika roho na kweli, mtafute Mungu. Nataka nikuhakikishie ya kwamba ukijenga tabia ya kuomba, kusoma neno la Mungu, kuimarisha maisha yako ya kiroho, kumtafuta Mungu siku zote, Mungu atakupatia ushindi. Kila jaribu litakalokuja, Mungu atakupatia ushindi, na mengine atakuonyesha, kwa sababu wewe unautafuta uso wa Bwana, kwa sababu wewe unamtafuta Mungu, kwa sababu wewe unamtegemea Mungu, kwa sababu wewe unamwabudu katika maisha yako katika roho na kweli. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mpendwa rafiki yangu, mtafute Mungu siku zote za maisha yako. Kuwa na maombi yako binafsi, kuwa na maombi ya familia, kuwa na maombi ya kanisa. Shiriki mambo ya kiroho kwa ukamilifu. Usichanganye vitu, usichanganye vitu, usichanganye, usichanganye, na mtu asikujaribu kwamba uende huko, si uende kwa nani, mtu asikujaribu. Taifa hili la Israeli lilipotea, lakini habari njema ni kwamba Mungu anamwambia Israeli, mimi bado nakupenda wewe, bado nakupenda, nataka urudi kwangu, nataka urudi kwangu, uwe pamoja na mimi, urudi. Mungu ndivyo anavyofanya na anatutafuta hivyo. Kama Mungu anatutafuta, nasi tumtafute. Tukimtafuta tutamuona, tukimtafuta atatubariki, atatupa afya nzuri ya mwili, akili na ya roho, na kijamii na kihisia. Atatutengeneza vizuri, tutaishi maisha ya amani na furaha. Bwana na akubariki, Bwana na akulinde na akutunze, Bwana na abarikie ndoa yako, abarikie na mke wako na mume wako, abariki na watoto wako, abariki na masomo yako, abariki na shughuli zako zote, na akutendee yaliyo mapenzi yake katika maisha yako. Tuweze kuomba. Baba, nakushukuru kwa asubuhi ya leo. Bariki rafiki huyu. Tumejifunza leo tutafute uso wako siku zote za maisha yetu. Bwana, msaidie rafiki yule, mponye, mtendee yaliyo mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina.